Historia yangu bwana kwenye harakati za ujenzi. Nakumbuka nimemaliza shule 2015.
Ndio.
Ndio nimemaliza form 4, sikubahatika kuendelea kwa sababu changamoto za hapa na hapa nyumbani,
Mm.
japokuwa nilikuwa nimefaulu, kwa hiyo ikabidi niingie mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo nikaingia mtaani 2016,
Ndio.
16 nikawa najifunza funza jinsi ya ujenzi, lakini nilikuwa natembea, nakumbuka nilikuwa natembea na fundi wangu, nipo mkoani, na maana nimezaliwa mkoa wa Bukoba.
Ah, Bukoba.
Nimezaliwa Bukoba, wilaya ya Muleba.
Mm.
Sasa hapo nikaanza nikawa natembea na fundi. Fundi alikuwa ni mjenzi tu, alikuwa anafanya kazi za ujenzi wa tofali pamoja na plasta.
Mm.
Pale nilikuwa naenda naye, kitu ambacho nilikuwa na inspire naye, nilikuwa na anabii kwanza, nilikuwa nahitaji yani niwe fundi kama yeye. Kwa hiyo ilikuwa inani inspire sana, nifanyeje, nijifunze.
Ah, okay.
Sasa nilipotoka hapo, Mungu nakumbuka Mungu alisaidia au sijajua ndo njia.
Mm.
Nilikuwa naishi na bibi yangu. Sasa bibi yangu alipataga kidogo ugonjwa, ikabidi nimlete Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa nilipokuja Dar es Salaam huku nimekaa zaidi ya miezi 6, ikabidi sasa nilipokuja huku ikabidi na mimi nikawa kidogo mzee wa kuzurura kidogo, si unajua ukisha ingia mtaani afu
Ya, ni kweli lazima ujichanganye huku na kule.
sasa nikawa nazurura huku na huku. Kwanza kazi yangu ya kwanza kabisa kupata mafundi ilikuwa pale mawasiliano, hostel za mawasiliano pale.
Mm. Ah, okay.
Nilikuta wanazifanya finishing za mwisho mwisho, sijui 2017 hivi. Basi mimi pale ni mume kaenda kuomba kazi pale, Mungu sasa sumani nilipata kazi, maana pale nilikuwa naingia tu kwa yani labda kama unafahamika, lakini nilipofika pale mimi nikaomba kazi ya usaidizi, nikafanikiwa kuchukuliwa na Suma JKT pale, walikuwa wanamalizia fence ya ukuta hostel za mawasiliano.
Mm.
Kwa hiyo mimi pale ndo nikachukuliwa pale, na kwanza nilipofika pale nilikuwa na bidii kweli, yani sikukata tamaa. Nilifika pale nilikuwa nafanya kazi usiku na mchana, nilikuwa nalipwa dei 10,000.
Oh, inabidi upige usiku na mchana.
Usiku na mchana nikawa nafanya pale. Kwa hiyo nakumbuka nilipiga wiki nzima bila kwenda nyumbani. Mpaka nyumbani walikuwa wananiuliza mbona urudi?
Da. Sio mchezo.
Basi ndo nikawa naendelea hivyo. 2017 hiyo ndo nikaanza kujua Dar es Salaam. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa nakaa Mikocheni Coca-Cola.
Mm.
Kwa hiyo ilinibidi mimi nikapiga wiki moja, siku zingine nikawa napiga mazoezi ya asubuhi, maana pale kuingia saa 1:30. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi tu natoka kule natembea mpaka pale mawasiliano.
Ah, okay.
Nakuja nafanya kazi pale, zizaendi kazi zikaisha pale. Walikuwa na mjengo Suma JKT pia hapo, walipewa kazi na TBA Magomeni.
Mm. Mm.
Naona ule mjengo haukuisha. Tulienda pale kama tukapiga kama wiki hivi, tukawa wamesimama pale TBA Magomeni.
Ah, okay.
Hapo kidogo sasa nikawapata wenyeji wa fundi wa mtaani. Kuna fundi mmoja akanichukua akasema, da, nakuona kijana unapambana sana. Nikamwambia napambana kweli, mimi natamani niwe fundi.
Ndio.
Nilitoka hapo nienda kufanya kazi moja Madare.
Mm.
Madare nakumbuka ile kazi ilikuwa ya telizi na nilikuwa msaidizi, lakini nilishangaa nafika pale nilifanya kazi wiki moja nikawa fundi.
Ndio safari ya ufundi ikaanzia hapo moja kwa moja.
Yaani hapo ndo kaanzia safari ya ufundi, nikawa fundi tiles.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikawa fundi tiles pale. Basi yule fundi wangu akanikubali. Yaani wiki moja nilikuwa msaidizi, lakini nikajikuta nimeshakuwa fundi kwa sababu ile nanili obi ya kujua ufundi.
Mm, mm, mm.
Yaani nikajikuta nakuwa fundi tiles hapo. Ilikuwa 2018 ndo nikawa fundi hapo, fundi tiles.
Da, kweli safi.
Nikafanya naye kazi yule faza. Aisee, Mungu sijui tulikuja kupotezana. Sasa nimefanya naye kazi nyingi, nimefanya naye kazi Kariakoo, kazi bandarini.
Mm.
Nikaja kupotezana naye, nikakutana tena na mzee mwingine.
Ndio.
Huyo ni engineer sasa, huyo anachukua nyumba kabisa, nyumba kuanzia chini mpaka inaisha. Kwa 2019 hiyo.
Ndio.
Nikakutana naye yule mzee, nakumbuka alibahatika kunikubali kwa sababu nilikuwa najituma, yaani alibahatika kunikubali katika wasaidizi tuliokuwa nao, na mimi kidogo nishakuwa fupi, lakini kipindi hicho niko fundi tailizi sasa.
Mm.
Na kwa hiyo hicho bahatika pale akaniambia, "Da, kidogo nimeona unajitahidi sana, ngoja nikukabidhi site." Safari yangu ya kujua ufundi tofauti tofauti ikaanzia hapo.
Du, si kweli.
Akanikabidhi site, nakumbuka ilikuwa ni maeneo ya Mbweni Mpigi.
Mm.
Mbweni Mpigi kule karibia na kwa nani kule kwa Lulu.
Ah, okay.
Basi pale mimi ndo nikapiga kazi pale, nimepiga kazi kule, tumejenga ghorofa zaidi ya 4 za floor moja moja.
Ah, si kweli kweli, unapambana sana. Na kwa mfano ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau kwenye haso zako hizo zote kuanzia unaanza, yani ambacho kimeacha alama au kimeacha kovu kwenye moyo wako? Unajua kuna mapito ambayo tunapita kwenye haso, tunakutana na vitu vingi sana. Kuna watu wana maneno mabaya ya kutukatisha tamaa, ya kutuumiza. Wewe ni kitu gani ambacho umewahi kukutana nacho ambacho unasema da, kweli hii iliniumiza lakini ilinipa nguvu ya kupambana zaidi?
Kitu ambacho siwezi kusahau kabisa, nakumbuka fundi wangu alinifundisha tiles, nilikuwa na kipindi kile nilikuwa nakaa Tegeta, tunafanya kazi Wazo hapo Madai.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa na nilipa ndio 10,000, nishakuwa fundi, ndio hivyo fundi msaidizi wanaita. Lakini da, yani huwezi amini, nimefanya kazi wiki 3 sijachukua hata 100, na hela yote alinidhulumu yote. Yaani hiyo yani ndio iliniumiza sana. Yaani ilifanya yani nikawa na niliumia. Kwanza nilikuwa natembea, afu nakula mlo mmoja tu, nilikuwa natumia 1000 kwa siku.
Ah, see, pole sana.
Afu ndio hivyo wakati, lakini mimi sikuwa, alinidhulumu pale, lakini sikukataa, nikaendelea naye vile vile kufanya naye kazi kwa sababu nilikuwa sijafanikiwa kupata connection zingine.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu ambacho kiliniumiza sana, ambacho sipendi hata kuja kumfanyia hata mtu mwingine, kwa sababu hata kama mtu unamfundisha kazi sio nanilii hivyo, unakuwa unamnyongonyesha, unamsababisha awe na nanilii fikra zingine tofauti tofauti.
Ya kabisa aisee, sio mchezo. Pole sana. Aisee bana Banula, mimi nimesikia historia yako na watu wengi pia watasikia historia yako. Mimi ningetamani ujitambulishe sasa hivi ni fundi nini na unadili na nini, then utatuwekea na namba yako ya simu hapo kwa wale ambao watakuwa wanakuhitaji, watakucheki kupitia namba hiyo ambayo utaisema hapa.
Bana, mimi kwa sasa hivi kwa muda ambao nimeingia kwenye ufundi,
Ndio.
nilifanikiwa kujua ufundi tofauti tofauti, kwa sababu nilikuwa nimekaa sana kwenye kampuni hiyo ya ujenzi, kuanzia unakuta mnaanza kujenga msingi mpaka mnakabidhi finishing. Kwa hiyo nikajikuta najua kazi, nimependa tena, taaluma yangu imependa tu nijue kazi za finishing. Kwa hiyo nilianzia na mimi kujua plaster,
Mm.
najua skim, funga bodi, tiles na decoration.
Da, okay.
Ni vitu ambavyo nimevipenda na navijua vizuri sana. Hivyo ndio vitu ambavyo tayari vipo kwenye system yangu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nafanya finishing kwa ujumla za hizo hapo.
Okay, safi. Na unapatikana wapi bwana?
Napatikana Mbezi Magufuli, japokuwa na plani so muda mrefu utakuwa na ofisi hapo Sinza, maeneo ya Tandale, maeneo ya Uzuri, Sinza Uzuri.
Ndio. Ah, okay, safi, safi. Ungetuachia na namba yako ya simu hapo ili kwa wale ambao watapendezwa na kazi zako wataweza kukutafuta.
Namba zangu ni 0742013622. Hii inapatikana sehemu zote tu kawaida na WhatsApp.
Aise, shukran sana. Wewe ni moja kati ya wapambanaji ambaye tunatamani kuona unaendelea kupambana zaidi na zaidi kwa 2026. Kwa hiyo tunakuombea uendelee kupambana brother.
Asante, nashukuru sana pia kwa kunipointi. Mungu awabariki sana.
Ndio, ndio. Aisee, shukrani sana, tuko pamoja.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante.